Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi unaweza kunicheki kwa njia ya WhatsApp kwa namba hii ya 0713728736. Utaweza kupata ushauri zaidi kama utahitaji ushauri au vitu mbalimbali ambavyo utahitaji kutoka kwangu. Leo nimekusogezea staili zinazodakisha mimba kwa haraka zaidi. Ni vizuri zaidi kutambua kuna watu au kuna wanawake ambao wamehangaika kwenda kwa waganga kienyeji, si wapi, ili waweze kupata ujauzito. Lakini fahamu kabisa kuna staili ambazo ni rahisi zaidi kupata ujauzito. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa ni staili gani wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili uweze kupata mimba. Na pia tufahamu kuwa uweze kupata mimba ukiwa upo katika siku za hatari. Kwa hiyo jambo la msingi unatakiwa upo katika siku za hatari ndio ufanye hizi staili. Rahisi zaidi kuweza kupata mimba kutokana na jinsi spemu ambazo zitakuwa zinaingia katika uchi wako wewe mwanamke. Kwa hiyo kuna aina ya staili ambazo rahisi zaidi kupata mimba. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kunisikiliza ni kufahamu ni staili gani ambazo ukizitumia rahisi zaidi kuweza kupata mimba kama wewe ni mwanamke. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu ni jinsi gani hiyo staili unavyofanya ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mumeo au na mchumba wako, kama unahitaji kuzaa, basi uweze kushiriki na hiyo kufanya hiyo staili ili uweze mwanaume aweze kutoa sperm nyingi ambazo zitapelekea uweze kupata ujauzito. Lakini kumbuka jambo la msingi ambalo unatakiwa kukumbuka ni kwamba hauna tatizo katika mfumo wa uzazi kwa wewe mwanamke, na pia uwe katika siku za hatari ili unapokuwa unafanya hizi staili uweze kupata mimba. Staili ya kwanza kabisa ni staili ya kifo cha mende. Nafikiri kila mmoja anafahamu staili ya kifo cha mende. Staili ya kifo cha mende ni kwamba mwanamke anakuwa amelala chali, alafu miguu yake anakuwa ameitanua. Hiyo staili ni rahisi zaidi mwanamke kupata mimba kutokana na jinsi mwanaume atapokuwa anaingiza ume wote katika uchi wa mwanamke. Kwa jinsi utapokuwa unaingiza ume wote, hata ukiwa unataka kumwaga sperm au manii, mwanaume akiwa anataka kumwaga manii, ni kwamba unazamisha ume wote katika uchi wa mwanamke, kwa sababu jinsi manii za mwanaume zinapokuwa zinaingia katika uchi wa mwanamke, ni kwamba ni rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata mimba kutokana na yai ambavyo litawahi kupata mbegu ya kiume, kwa sababu kati ya mbegu 1000 za mwanaume huwa inatoka mbegu hii moja ambayo inasababisha kutunga mimba. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufanya staili ya kifo cha mende, lakini hakikisha wewe mwanaume unapokuwa unafanya tendo la ndoa, unapohisi kutaka kumwaga manii, zamisha ume wote katika hii staili ya kifo cha mende. Kwa hiyo staili ya kwanza kabisa ni staili ya kifo cha mende, ni staili ambayo ni rahisi zaidi kudakisha mimba kwa haraka zaidi. Na pia staili ya pili ambayo ni rahisi zaidi mwanamke kupata mimba ni staili ya mbuzi kagoma. Mbuzi kagoma pia ni staili mojawapo ambayo rahisi zaidi mwanamke kupata mimba. Kwa hiyo jambo la msingi kama unahitaji kupata mimba kama wewe ni mwanamke, ili hali upo katika siku za hatari na pia hauna tatizo lolote katika mfumo wa uzazi, basi ni vema zaidi kutambua kuwa staili ya pili ambayo ni rahisi zaidi kupata mimba ni mbuzi kagoma. Hii mbuzi kagoma ni kwamba mwanamke anakuwa amegonoka ili hali ameshika kitu chochote kama uzio wa kitanda au kiti, alafu mwanaume anakuwa nyuma yake anaingiza ume. Kwa hiyo hii style pia ni style nzuri sana kwa sababu mfumo wa uzazi unakuwa uko karibu. Kwa hiyo rahisi zaidi mwanaume anapokuwa anaingiza ume, rahisi zaidi uume kugusa katika mfumo wa uzazi. Kwa hiyo hali hiyo, wakati mwanaume anapokuwa anamwaga manii, ni rahisi zaidi manii au sperm moja kuingia au kuingia katika mfumo wa uzazi ambao ni rahisi zaidi kurutubisha yai. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea kupata mimba. Kwa hiyo kama ni mwanamke basi unatamani kupata mimba ili hali upo katika siku za hatari unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, kwa sababu huwezi kufanya tendo la ndoa ukiwa katika siku salama afu ukapata mimba. Hapana. Ni vyema zaidi kutambua kama upo katika siku za hatari na pia mfumo wako wa uzazi upo vizuri sana. Kwa hiyo hali hiyo katika hii staili ya mbuzi kagoma ni rahisi zaidi kupata mimba kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni rahisi zaidi kupata mimba kama unahitaji kupata mimba, ili hali katika mfumo wa uzazi uko vizuri na pia upo katika siku za hatari za kubeba mimba. Na pia staili nyingine ya tatu ni staili ya baba na mama. Hii staili pia ya baba na mama ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kwa kuweza kudakisha mimba kwa mwanamke, kwa sababu ni staili ambayo mwanamke anakuwa amelala chali, alafu pia mwanaume analala chali juu yake kwa mwanamke, alafu pia Mwanaume hakikisha unapokuwa unaingiza uume, unaingiza uume wote, ili wakati sperm zinapokuwa zinatoka ziweze kuingia zote katika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke kuweza kupata mimba kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke kuweza kupata mimba kwa haraka zaidi. Kama unahitaji mwanamke aweze kupata mimba, basi ni vyema zaidi kutumia staili ya baba na mama wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ambayo rahisi zaidi mwanamke kupata mimba ni staili ya jipakulie mwenyewe. Staili ya jipakulie mwenyewe ni pia ni staili mojawapo ambayo rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata mimba, kwa sababu mwanamke anakuwa amekalia uume. Kwa hiyo kipindi anapokuwa amekalia uume, anakuwa anazungusha kiuno. Kwa hiyo hali hiyo hata mwanaume anapokuwa anamwaga manii ni kwamba zile manii zinaweza kugusa kuta za uke wote. Kwa hiyo ni rahisi zaidi manii moja hapo ikaweza kutungishwa katika yai la mwanamke ambalo linakuwa katika mzunguko wake. Kwa hiyo rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata mimba kutokana na staili hiyo ya jipakulie mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni staili mojawapo pia ambayo ni rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata mimba. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua ni staili gani ambazo zinaweza kupelekea kuweza kupata mimba. Kwa hiyo ukizitumia hizi staili ambazo nimekutajia ni rahisi zaidi kupata mimba. Kumbuka hizi staili ni kwamba zinasaidia kwa yule mwanamke ambaye hana tatizo katika mfumo wa uzazi, na pia mwanamke awe katika siku za hatari za kubeba ujauzito. Ukizitumia hizi staili basi rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata mimba kwa haraka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kama unahitaji mwanamke kuweza kupata mimba, basi ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna staili ambazo nimeweza kusogezea hizo, kufahamu ni staili gani ambazo. Lakini kumbuka wewe pia mwanaume unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha unapokuwa unamwaga manii hauchomoi uume, unazamisha uume wote katika uchi wa mwanamke. Hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kupata mimba kwa haraka zaidi kutokana na manii ambazo zitakuwa zinaingia katika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo hakikisha wewe mwanaume unapotaka kumwaga manii ni kwamba unamshika kiuno mwanamke ili uume wote uweze kuzama katika uchi wa mwanamke, na hali hiyo itakuwa rahisi zaidi mwanamke kuweza kupokea mbegu ambazo zinaweza kupelekea mwanamke kupata ujauzito kwa urahisi zaidi. Kama una ushauri wowote au unahitaji huduma yoyote kutoka kwangu kuhusu tatizo hilo, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya WhatsApp. Usipige simu, nicheki kwa njia ya WhatsApp kwa hii namba ya 0713728736 ili uweze kupata ushauri zaidi ambao utaweza kukusaidia wewe mwanamke kama una tatizo la kutopata ujauzito ili hali upo katika salama au upo mzunguko wako uko vizuri na pia hauna tatizo lolote la mfumo wa uzazi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, basi utaweza kupewa ushauri ambao unaweza kupelekea kuweza kupata ujauzito kwa haraka zaidi na zaidi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kunitazama kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani, basi ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.